Karibu mtazamaji wa taarifa.com. Kumbuka tunazungumza hapa na wadau mbalimbali, lakini kubwa zaidi leo tutapiga stori na ndugu yetu Dennis Nachipyangu, ambapo yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Tutazungumza mambo mengi sana na hasa tutagusia kwenye swala zima la uongozi huu wa awamu ya sita, pengine mama ameanzaje, lakini mambo gani ambayo yeye anaona kwamba yako vizuri sana, lakini kuna mambo ambayo kidogo bado hayako vizuri. Yeye kama mshauri au watu ambao wanaangalia mambo kwa kina zaidi, basi tutazungumza naye mengi zaidi. Mimi naitwa Nazari Mkude. Karibu sana mtazamaji kwa ajili ya kuweza kujua kile ambacho kinaendelea. Bwana, mambo vipi?
Aze safi za kwako?
Safi za majukumu.
Aze tunashukuru Mungu.
Mambo yanakwenda vizuri?
Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Ndio. Hii hapa ni 2021.
2021.
Imekuwa
Nashukuru sana kwa sababu imekuwa kidogo muda mrefu hatujaonana, naona mambo sio mabaya.
ndio. Sio mabaya sana.
Ndio.
Na hebu tuzungumzie kuhusiana na utawala huu wa awamu ya sita. Nini ambacho unakiona au mama ameanzaje kwa namna ambavyo umetazama kuanzia alivyopata kijiti baada ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufariki, kwa maana kutangulia mbele za haki. Sasa amekabidhiwa mama kijiti hiki, pengine unaona nini? Ameanzaje mama? Mama ameanzaje?
Kwa kikubwa naweza kusema kuwa kijiti alichopokea ni kijiti kikubwa na rais kama rais tunasema ni comforter, ni mfariji. Rais ndo tunaweza kusema kila kitu, especially kwa nchi zetu hizi za Kiafrika. Yeye ndo mtoa taswira tunaweza kusema ya mwelekeo na mustakabali wa nchi. Kwa hiyo ukiangalia toka alivyoingia mwezi wa tatu, tumeona mama akifanya vitu vingi kwa wakati mfupi, na Watanzania wengi huwa hatuna tabia ya kukubaliana na changes, ambayo ni kitu ambacho cha muhimu sana, na swala zima akiingia mtu yeyote duniani kwenye big positions, ukiwa raia namba moja, kuna vitu ambavyo unahitaji kwenye reform, kwenye swala zima la maendeleo au katika swala zima la kutaka kufanya vitu ambavyo unafikiria vinatekelezeka kwenye ilani ya chama cha kwanza, na cha pili kwenye mustakabali wa nchi kama nchi. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi naweza kusema anaendelea vizuri. Kuna complaints ni kitu ambacho kipo na kiepukiki, na kitu kikubwa ambacho nimekuwa nikisema, ukiwa mtu kama rais au mtu yote ambaye unaongoza watu lazima uwe na check and balance, kuangalia pande zote mbili, watu wanacholalamika na watu wanavyopenda kwa pamoja. Ukiweza kujoin hizo vitu zinasaidia sana kufanya gurudumu la nchi hii kusonga mbele. Kwa swala zima ukiangalia kwa upande mmoja wafanyakazi walikuwa na kiu cha increments, kupata increments zao kwa muda mrefu, hicho ni kitu cha kwanza, wanaweza wamefurahi. Kuna upande baadhi ya watu ambao ni businessman ambao wenyewe mara nyingi sana lazima walia katika swala zima la kodi. Ukija kwa upande mwingine wa watu ambao common mwananchi, kuna vitu ambavyo wanavihitaji ambayo ni ile normal life. Kwa kifupi, mimi nimekuwa nikisema Watanzania wengi hawataki, Watanzania wengi naweza kusema wafikiri vitu vikubwa sana in terms of development. Ukiwafuatilia Watanzania wamezoesha kuishi kijamaa, normal is basic life ya kawaida, mtu aweze kulipia watoto wake ada kama wasoma shule za kawaida. Tumeshazoea kuishi tunaita average life, alipia watoto ada, aweze kupata milo yake michache na vitu kama hivyo. Kwa hiyo so far kwa kiasi fulani tunaweza kusema mama ameweza kutako. Na kitu kingine tumeona kuwa walikuwa wakifikiria kuwa kuna baadhi ya miradi haitaweza kuendelea, lakini tunaona mpaka sasa hivi hiyo miradi inazidi kuendelea na kazi zinafanyika na mambo yanafanyika. Na kitu ambacho naweza kukisema pia kwa upande wa pili ni nini? Kuongoza nchi ni kitu kikubwa sana. Kinahitaji busara na utashi, na mama amekuwa akifanya vitendawili hichi na hichi hichi na kile, ili watu wang'amue kuwa kuna baadhi ya vitu ni ngumu sana, na amekuwa akijaribu kusema msitupime, ambacho inakuwa ni kigumu kwa sababu kwenye politics tunasema kuna kitu kinatokea kina Wanasema what they speak is what we follow. Yani wanachokiongea wanasiasa ndo wananchi wanakitaka, wanafuatilia. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni falsafa za politics, especially kwa politics zetu za Kiafrika, kwa sababu watu wengi sio wafuatiliaji, wanahitaji waelimishwe, wajue kitu gani kinachoendelea. Na pia kuna swala zima la miradi. So far hakuna mradi ambao umefungwa, imezidi kuendelea kwa kasi. Tumeona sana gauge watu wanatoka Mwanza wanakuja hivi na mawe ya msingi yashaendelea. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri, hatuwezi kucomplain. Na kitu kikubwa ambacho tunaweza kusema kingine, let's get focus, tuwe kitu kimoja. Kitu kinachotukosti wa Tanzania, hatuna kitu kinaitwa national crisis. Vitu ambavyo vinatubondi wa Tanzania tuwe kitu kimoja kwenye swala zima la maendeleo. Hicho ndio kitu ambacho kinatukost, ambacho ni kigumu pia wakati mwingine, lakini tuondoe kufanya siasa kwa kila kitu. Tuondoe kufanya siasa kwa kila kitu. Mtu anapokuwepo kwenye baadhi ya anapokuwepo kwenye position fulani, ajue what the impact na influence yake anayoifanya kwenye swala zima la siasa, na tuwe tunakubaliana kwenye vitu vingi. Na ndio maana mimi huwa mara nyingi nasema ukifikiria maendeleo, fikiria agreements ya kila Mtanzania awe aware kuwa tunataka kutoka hapa twende hapa. So kwenye kuandika, unaona leo tuna vision 20, tuna vision ya 20 ilikuwa 2025. Ni visions ambayo watu wengi hawaijui kitu gani kilichoandikwa mle ndani. Lakini Watanzania wengi wangekuwa wanajua, ingekuwa ni rahisi sana hata leo unaposema kuwa tunaleta tozo kwa ajili ya kufanya hichi kitu. Kipo, na ndio maana sasa kuna vitu vingine vinaingilia. Mtu anasema hivi vitu inakuwa ni program kama za rais, ni program za mtu binafsi. Hatuna program ambazo zinatubondi sisi kama Watanzania, kama nchi. Na ndio maana unakuta wakati mwingine mnakuwa ni controversial sana kwenye kuirani nchi, kwa sababu kila mtu anakuja na mwongozo wake na kila watu wana watu wake na kila mtu anafikiria projection zake za mtu fulani alichokuwa anaifanya. Kwa hiyo tukiweza kubondi nchi kuwa kitu kimoja na tuwe tuna national crisis, tuwe tuna vitu ambavyo vinatubond Tanzania, tunaondoa tofauti za kisiasa, dini, mila na desturi zetu, tunakuwa kitu kimoja. I think so tutakuwa tukampa nguvu hata mtu anayeongoza nchi kujua sasa hivi tunatoka hapa tunaenda hapa. Lakini nje ya hapo tunakuwa tuna migongano ambayo wakati mwingine inaleta mifarakano na tunakuwa tunashindwa kuwapa watu wanaotakiwa kuongoza baadhi ya sehemu kuweza kuongoza smooth kwa ajili ya maendeleo na mustakabali wa Tanzania. Asante.
Na pengine kwenye swala zima la siasa kumekuwa na mambo mengi hivi sasa, imeibuka ishu ya katiba mpya. Kwa upande wa upinzani wamekuwa wakilalamikia kwamba wanahitaji katiba mpya. Hauoni kwamba mama pengine akigeukia kwenye swala la katiba mpya tutakuwa tutapoteza muda zaidi badala ya kufocus pengine kwenye mambo mengine ambayo ni ya msingi? Au unaona nini hapa kwenye ishu ya katiba mpya? Maana kama imekuwa ikigusiwa gusiwa sana, kuna nini hapa?
Mimi nilikuwa na mapendekezo. Unajua katiba kama sheria mama ni kama vile tunavyosema tunavyoleta mitaala. Naweza kusema kama mitaala huko mashuleni yani naweza sema katiba ni kama mtaala, ni kama ni guidance na governance ya nchi. Yaani jinsi gani tunaweza kuiongoza hii nchi yetu bila kujali nani akiingia kwenye chama hichi na chama hichi. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukaopt kama nchi nyingine. One of them, kuna baadhi ya nchi zilikuwa huwa zinapendekeza kwenye katiba kwa wananchi kabla ya kuingia, jamani, mnaunga mkono katiba iwepo au isiwepo. Hiyo ingekuwa considered. Kama watu wakiconsider kuwa tunahitaji katiba, sio kupiga kampeni kabla ya katiba, yani inamaanisha kuwa jamani, nchi inahitaji katiba mpya. Wakisema wananchi wanahitaji katiba mpya, let's go with katiba mpya, si ndio? Na hapo ni kipindi ambacho kina mvutano mkubwa sana kwenye katiba duniani. Tumeona hata Kenya, unaona baada ya post election violence mwaka 2008 walikuja kwenye katiba, ilikuwa na mvutano tu kwa watu wanaotaka katiba. Hicho ni kitu cha kwanza. Kipindi cha pili sasa ikaja kwenye swala zima la katiba na vipengele vyake. Unaona, katiba na vipengele vyake pia ni contentious issues nyingine pia. Kwa hiyo unakuta kuna issue ya wananchi wanahitaji katiba, wanaijua katiba ya zamani na hii katiba ya sasa. Unaona? Alafu sasa tunakuja sasa haya tunatengeneza bunge kama la lililopita la 14, bunge la katiba.
Ambayo alikumalizika, ni hatuelewi kuwa kitu gani, unaona, na kitu gani kiliendelea. Na tumeona pia baadhi ya viongozi bado wapo hai mpaka sasa hivi ambao wako kwenye bunge la katiba, unaona. Kwa hiyo hatujui mchakato ulishia wapi. Ndio maana unaona pia mwenyekiti wa katiba na mwenyekiti wa katiba mzee Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba amekuwa pia akitaka mchakato uanzishwe tena kwa tuwasikilize wananchi wanataka nini. Kwa hiyo nadhani kuna vitu viwili mimi nimekuwa nikiongea. Cha kwanza ni watu kujua ndani ya katiba kuna nini, wanaojua ndani ya katiba kuna nini, na wale walikuwa nje ambao wanataka katiba mpya wanajua wanataka nini. Na ndio maana tunasema kuwa wananchi wakipelekewa hizo taarifa mbili tofauti, wanaweza kusema jamani, tunaweza tukaenda kwenye mchakato wa katiba au tusiende kwenye mchakato wa katiba. Na ni kitu ambacho naweza kusema kidogo tu kuwa asilimia kubwa ya watu wanaogopa sana kwenye katiba, kwenye masuala ya kama ugatuzi. Kuna masuala kwa mfano ya executive jobs ziwe zote ziwe vetted, yani kuwa kazi ambazo ni professional watu wanatakiwa wana apply kama mawaziri na baadhi ya kazi. Unaona hadi kwenye chief justice, nani chief judge anatakiwa awe hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu anaona jaji mkuu leo hii anatakiwa awe vetted, aombe, apigiwe kula, rais asaini, apeleke hivi, iwe hivi. Watu wengi. Na pia ukomo wa nani? Wa viongozi na ukomo wa mamlaka wa viongozi. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingine vitakuwa vinawabana watu sana. Umeona kama South Africa leo hii mtu kama Jacob Zuma alikuwa ni rais, lakini leo hii pia ameweza kushtakiwa kwa ajili ya kukiuka katiba ya nchi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wengi hawavipendi, unaona, kwenye katiba kwa sababu ya yale maisha ambayo tumezoea kuishi, tumezoea tukiishi. Lakini inafika kipindi ni kama vile tulivyosoma mitaala ya zamani, baada ya siku naambia haikati maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe trained upya kwa ajili ya swala zima la nani la yani mitaala ibadilishwe tena upya kwa kuendana na hali halisi ya sasa hivi. Na ndio maana tunasema kuwa wakishirikishwa wananchi wakafanya kupiga kula, sio kula ya katiba, kuwa wanaotaka kuwa katiba tuanze mchakato wa katiba na watu ambao hawataki mchakato wa katiba, then tuangalie. Tukija kuona kama mchakato wa katiba au hauna afya kwenye nchi yetu, unaona. Kwa hiyo kama tutaona mchakato wa katiba una afya pia kwenye nchi yetu kutokana na wananchi watachokisema, then we can proceed. Lakini so far katiba imekuwa ina political agenda kwa baadhi ya vyama vya upinzani, kwa sababu kitu kikubwa ambacho watu wengi hawajui, vyama vya upinzani lazima waongee, ni vyama vya upinzani lazima watake ile political gears kwa ajili ya kuweza kupush, unaona. Sasa inakuwa ni take and give wakati mwingine kwa baadhi ya watu pia. Lakini pia tukija kuangalia kwa upande wa pili, Mheshimiwa Rais hayati Joseph John Pombe Magufuli, yeye alikuwa anaomba, alikuwa anasema kuwa niacheni nifanye kazi ama mengine yatafuta baadaye. Hiyo ilikuwa ni focus yake. Unaona? The same same ways unaweza ku request, jamani, let's stop politics, nipeni muda wangu kama mama alivyoongea mara kwanza. Jamani, nipeni muda tutakuja kujadili hilo swala. She was right kwa sababu ndo amekaa, yeye ndo anajua na hela, yeye ndo hela. Kama naanzisha mchakato wa katiba na hela ya kufinance mchakato wa katiba, sina hela na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo pia kuna vitu kama hivyo, lakini wanasiasa lazima wataongea. Hauwezi ukabisha wanasiasa. Wanasiasa siku zote wanatafuta platform. Wanapotafuta platform ya kuongea, ni lazima wapate platform ya kuongea. Kwa hiyo kitu kidogo kinaweza kuwa a very big issues kwenye swala zima la mustakabali wa nchi. Kwa hiyo unakuta mtu kama rais amekaa kwenye kiti, kuna watoto kama 30. Huyu anataka kiandazi, mwingine anataka kitumbua, mwingine anataka nini, anataka nini. Huwezi kujua what is what, which is which. Huyu anataka nini, huyu anataka nini. Kwa hiyo baada ya siku inakuwa it's a small noise wakati mwingine inaenda public, ambayo unakuta wakati mwingine hauwezi kwenye ukiwa unataka good governance. Na pia ni changamoto pia kwenye madaraka, kwa sababu unakuta mtu una watu wengi, Unasikiliza watu wengi na guidance inatoka kwa watu wengi. Kwa hiyo unakuta pia ni changamoto kwa mtu ambaye ameingia hii awamu ya sita, ameingia miezi, nasema labda miezi 4 imepita. Miezi 4 ni muda mfupi sana kuwa stable na kufanya vitu kama hivyo hapo. Ukishindwa control kama Mheshimiwa Rais, nasema ukishindwa kuwa na good governance, ukawa unasikiza kila mtu anachokitaka kukifanya akifanye, utashindwa control nchi. Kwa sababu wanasiasa ni kama hivyo nilikuwa nakwambia, ni kama watoto. Uko na watoto 30, kila mtoto anataka. Mtu mwingine hata anaona maji yale pale, achukue anywe, hapana, anasema naomba yale maji niletee, ambaye anaweza kupick tu kwa mkono wake akanywa. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine ukiwa in hot tempers itakuwa ni ngumu sana. Na pia tukumbuke ameingia kwa ajili ya kuregain na sympathy ya wananchi wa Tanzania, kuregain economy, na ndio maana tunaona leo hii waziri wa fedha wakati ameingia, mama alimpa tax ya collect trilioni 2 per month. Lazima angalie wapi tunapata kodi, wapi tunafanya miradi ambayo imeanzishwa, tunamalizaje, tunapataje loan. Na pia kwa baya zaidi ameingia kipindi cha tuna issue hii ya COVID. Kwa hiyo ni rais ambaye ameingia pia kwa upande mwingine ameingia kwenye nchi hii akiwa na mambo mengi sana kwa wakati mmoja, na kwa nchi zetu za Kiafrika ambazo haziko stable, na ndio maana unaona leo kuna investments nyingi, tumeona madini watu wameanza kuchimba, watu wengine wamelalamika kwa nini inawezekana watu wapewe hizo investing nani, kuinvest kwenye madini na nini, mzee alikataa na vitu kama hivyo. Ni kipindi sasa cha kutumia fursa kuwa tuna invest. Ni kitu ambacho nimekuwa nikisema mara nyingi sana, ni wakati sasa hivi serikali kuingia ubia bila kuacha investors kuinvest, ili kuwapunguzia wananchi kodi, kuwapunguzia wananchi tozo ndogo ndogo ambazo hazina tija wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kuendeleza nchi yetu. Kuna kwa mfano kwenye madini huko ambao naona watu wanasema baba alikuwa hivi na hivi. Hapana. Sasa hivi Tanzania tuna STAMICO, si ndio? STAMICO walikuwa facilitators wa madini miaka nenda, wamechimba madini, wamegundua sehemu nyingi zina madini. Ambacho kitu ambacho Watanzania wengi tunatakiwa kuangalia kuwa pamoja na mambo yote tunawekezaje sisi kama nchi kwenye swala zima la madini katika mustakabali wa maendeleo ya nchi, ili kuweza kuepusha vitu vingi na kelele nyingi. Mtanzania wa kawaida anataka tu, nishakwambia, anataka basic life. Kama ni mfanyakazi alipwe mshahara wake, increment zake, apandishwe mshahara, apandishwe cheo chake, it's smooth na hakuna kelele yote.
Pengine tunamalizia mahojiano yetu kwa siku ya leo. Nini ambacho unashauri na hasa kwa upande wa wanasiasa ambao wamekuwa pengine kama wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na ishu pengine ishu mbalimbali ikiwemo ishu ya katiba mpya na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea. Nini sasa ushauri wako? Wasimamie wapi, wafocus nini wanasiasa ili tuweze kufika pale ambapo tunahitaji kufika?
Kitu kikubwa ambacho kitu cha kwanza kulikuwa kuna mazungumzo kati ya rais na vyama vya upinzani ambayo nadhani hata nyie mlisikia kuwa rais aliwaambia atawaita waongee. I think so, hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu kucontrol temper ya nchi, kwa sababu tukumbuke kuwa mtu yote ambaye yuko upinzani au mwanasiasa wa vyama vya upinzani pia ana fursa sawa kama mtu mwingine kama raia. Na tukumbuke kuwa vyama vya upinzani viko kwenye haki na sheria ya nchi kikatiba. Hicho ni kitu cha pili. Upinzani sio dhambi in such, kitu kikubwa watu wanatakiwa wafikirie. Sio dhambi. Na tumekuwa tumeona kuwa baadhi ya vitu vimeleta chachu kwenye upinzani. Kwa mfano swala la ndege sijui nini. Zamani walikuwa wanapiga kelele hatuna ndege na clip zimeonyeshwa. Imeleta chachu ya kusema kuwa tunatakiwa tuwe tuna ndege, na leo hii Tanzania tuna ndege. Leo kumekuwa na hichi, tumekuwa na hichi. Leo tumekuwa na hichi na hichi. Kwa hiyo tuchukulie upinzani kama uadui, kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni muda sasa ya kusikia kuwa hawa ndugu zetu wa upande wa pili wanasemaje, si ndio? Cha tatu, tunapoleta tempa kubwa kwenye political grounds za Tanzania, hatujui nini kitatokea miaka 10 inayokuja, miaka 5 mpaka 10 inayokuja. Huwa either political grounds ikawa mbovu kwa sababu watu wakakaa kimya, na tumeona watu waliongea sana hapa muda fulani, miezi kadhaa wamekuwa wakiongea sana.
Mpe mtu atoe jazba yake, aongee, msikilize anataka nini, then kwenye kuamua ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo katika swala zima la katiba na mustakabali wa vyama vya upinzani, nadhani it's time now vyama vyote vya siasa wakae chini wazungumze. Let's stop having cheap politics. Let's stop kuona baadhi ya watu hawa wanafaa, hawa hawafai. Nadhani ni kipindi kabisa cha kuona Tanzania sio nchi ambayo ina shida hivyo, au sio watu ambao watu wa upinzani ni watu ambao wana tabia hivi, unaona, wana tabia labda kitu. Nadhani kipindi sasa hivi cha kuangalia kama nchi kama nchi tunawezaje kulitatua swala hili zima bila kujua tofauti zetu za bila kujua tofauti zetu za kisiasa, kidini, kikabila, kikanda na vitu kama hivyo. Nadhani itasaidia sana kwenye swala zima la maendeleo. Hatutakuwa na ile bad pictures ambayo ni overall nchi huko za wenzetu zinaongea vibaya, ambao sio kwenye swala zima la kiuchumi. Pia tunaweza kuleta shida kwenye swala zima la uwekezaji, ambayo pia tukikosa wawekezaji wazuri inakuwa ni ngumu na tutaleta picha mbaya nchi za wenzetu. Nadhani it's time now to figure out tuna solve vipi swala zima la katiba kama taifa. Tuangalie, je, hii katiba ya 77 ikafanyiwa amendments miaka ya 90 kuja mpaka mwaka 2000, tukaja 2014 tukajaribu kutaka kuiswitch, lakini tuliishia wapi? Nini shida? Nini mkwamo? Tunafanyaje? Nadhani hiyo itatusaidia sana katika swala zima la maendeleo. Though Watanzania wengi hata hawajui kilichoandikwa kwenye katiba ni nini. Ni watu wachache ambao wanategemea, wana influence ndani ya serikali na nje ya serikali. Asante.
Na mtazamaji wa taarifa.com, mengi umeyasikia na naamini kwamba umeelewa kitu na umechukua kitu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Dennis Nachipyangu, na amesisitiza kwamba wanasiasa wanapaswa kutuliza kidogo tempo au tempa fulani hivi, kwa maana ya kwamba wafocus zaidi kwenye masuala ya msingi zaidi ya maendeleo ili tuweze kufika sehemu ambayo tunahitaji kufika. Mengi ameyazungumza, lakini zaidi amezungumzia kuhusiana na issue ya COVID-19, pia ni moja ya changamoto ambayo tunayo, taifa letu linakabiliwa na changamoto hiyo. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na utawala kwa ujumla wake kwamba Mheshimiwa Rais ni kiongozi mkubwa, lakini pia anapaswa wakati mwingine kuchuja na kuona yapi ambayo yanapaswa kuyafanyia kazi na mengine ambayo hayapaswi kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mengi amezungumza mchambuzi wetu, naamini ya kwamba nawe pia umepata kitu kidogo. Mimi naitwa Nazeli Mkude na nilikuwa na mwenzangu hapa mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Dennis Nachipyangu, na nyuma ya kamera alikuwa mwenzetu Francis Mshanga. Hatuna la ziada, endelea kufuatilia chaneli yetu kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea katika ulimwengu huu wa habari.